Umaskini ni hali inayoanza na mtazamo, maamuzi na tabia za kila siku. Unaweza kupata fursa za kuboresha maisha yako, lakini ukashindwa kuzitumia kutokana na mazoea yanayozidi kukurudisha nyuma. Tabia kama kuiga maisha ya watu wengine, kutumia pesa bila mpangilio, uvivu, kulalamika kila wakati na kujidharau ni tabia ambazo zinazuia maendeleo yako binafsi. Ili ujenge maisha yenye mafanikio, unatakiwa kuzibadilisha hizi tabia mapema. Tabia ya kwanza ni tabia ya kuiga maisha. Kuiga maisha ya watu wengine ni moja ya sababu ambazo zinawafanya watu wengi wabaki kuwa maskini. Kila mtu ana kiwango tofauti cha kipato, majukumu yake, wajibu wake na malengo yake kwenye maisha. Unapoanza kuishi kama watu wengine bila kuangalia uwezo wako wa kifedha, unaingia kwenye matumizi ambayo hayana ulazima. Hapa ndipo watu wengi huwa wananunua simu za gharama kubwa, nguo za bei ghali na kufanya starehe kubwa ili waonekane wana maisha ya kifahari kama watu wengine, na kiuhalisia hali yao ya kifedha hairuhusu kufanya hayo yote. Tabia ya kuiga maisha huwa inawafanya baadhi ya watu kuingia kwenye madeni ambayo hayana sababu za msingi. Badala ya kutumia fedha kujenga biashara, kuwekeza au kuweka akiba, wanazitumia hizo fedha kuwafurahisha watu na kutafuta sifa mtandaoni, na wanajikuta wanabaki na mzigo wa madeni na kushindwa kufikia malengo yao ya kifedha. Kuishi kwa ajili ya kuwafurahisha watu ni gharama kubwa ambayo haina faida yoyote itakayokupatia uhuru wa kifedha kwa muda mrefu. Mafanikio ya kweli yanapatikana mtu anapoishi kulingana na kipato chake na kuweka malengo yake binafsi. Ni muhimu kujifunza kutoka kwa watu waliofanikiwa, lakini sio kuiga maisha yao. Badala ya kuiga maisha yao, anza kuiga nidhamu yao, juhudi zao na tabia zao zinazowafanya wazidi kufanikiwa. Tabia ya pili ni kutumia pesa ovyo. Kutumia pesa ovyo ni tabia inayozuia ukuaji wa kifedha. Matumizi yasiyo na mpango mzuri yanachangia matatizo ya kifedha. Mtu anayeshindwa kudhibiti matumizi yake ataendelea kufanya kazi kwa bidii, lakini hataona maendeleo kwenye maisha yake kwa sababu atakuwa anafanya kazi ya kuchota maji kwenye mfuko uliotoboka. Njia bora ya kuepuka kutumia pesa ovyo ni kuwa na bajeti na kutofautisha mahitaji ya msingi na matamanio. Kabla ya kutumia fedha, jiulize kama matumizi hayo yatakuletea thamani ya muda mrefu au ni starehe ya muda mfupi. Nidhamu ya matumizi ya fedha ndiyo msingi wa kujenga utulivu wa kifedha na kufikia uhuru wa kifedha. Tabia ya tatu ni uvivu. Uvivu ni adui mkubwa wa maendeleo. Mtu mvivu anapenda kupata matokeo makubwa bila kufanya kazi kwa bidii. Kwenye dunia ya leo, fursa za kujifunza na kutengeneza kipato zipo nyingi, lakini watu wavivu hawachukui hatua kwa sababu wanasubiri mazingira mazuri na msaada kutoka kwa watu wengine. Wakati wao wanasubiri, watu wenye bidii wanaendelea kujifunza, kufanya kazi na kujenga maisha yao hatua kwa hatua. Kupambana na uvivu kunahitaji nidhamu binafsi. Jiwekee ratiba ya kazi, malengo ya kila siku na ujifunze kutekeleza majukumu yako kwa nidhamu na mwendelezo. Mafanikio yanajengwa kupitia juhudi za kila siku, uvumilivu na kujituma bila kukata tamaa. Tabia ya nne ni kulalamika. Kulalamika kila wakati ni tabia inayowazuia watu kuona fursa zilizopo mbele yao. Tabia ya kulalamika haiwezi kutatua changamoto ulizonazo wala kukuongezea kipato. Mtu anayelalamika huwa anatumia muda mwingi kuzungumzia matatizo yake kuliko kutafuta suluhisho. Badala ya kujifunza ujuzi mpya, kuboresha biashara au kutafuta chanzo kingine cha mapato, anaendelea kurudia sababu zinazomfanya asifanikiwe. Mtazamo huu huwa unamfanya ashindwe kuchukua hatua ambazo zinaweza kubadilisha maisha yake. Ni muhimu kujifunza kukubali changamoto na kuzigeuza kuwa fursa inayoleta maendeleo. Badala ya kuuliza kwa nini mimi, jiulize nifanye nini ili nibadilishe hali yangu ya kifedha. Watu wengi waliofanikiwa walikutana na matatizo makubwa, lakini walichagua kutafuta suluhisho badala ya kuendelea kulalamika. Tabia ya tano ni kujidharau. Kujidharau ni tabia inayomfanya mtu ashindwe kuona uwezo wake. Watu wengi huwa wanaamini hawawezi kufanikiwa kwa sababu ya elimu yao, mazingira waliozaliwa au kipato wanachokipata. Na haya mawazo huwa yanawafanya wasijaribu fursa mpya kwa hofu ya kushindwa. Mtu anayejidharau huwa ana ujasiri mdogo wa kuanzisha biashara, kuomba kazi, kuwekeza Au kujifunza ujuzi mpya wenye thamani, na matokeo yake anabaki kwenye hali ile ile kwa muda mrefu, kwa sababu anaamini mafanikio ni kama ndoto kwenye maisha yake. Ili uondokane na hali ya kujidharau, anza kuamini uwezo wako na endelea kujifunza kila siku. Kama utakuwa tayari kujifunza, kufanya kazi kwa bidii, kuchukua hatua, kusubutu na kujiamini, unatengeneza mtaji mkubwa ambao unaweza kufungua milango mingi ya mafanikio. Umasikini unasababishwa na tabia, fikra na maamuzi ya kila siku. Kuiga maisha ya watu wengine, kutumia pesa ovyo, uvivu, kulalamika na kujidharau ni baadhi ya tabia ambazo zinawazuia watu wengi kufikia mafanikio yao ya kifedha. Unaweza kubadilisha hizi tabia kwa kujenga nidhamu, kupanga matumizi, kufanya kazi kwa bidii, kutafuta suluhisho badala ya visingizio na kujiamini. Mafanikio yanaanza unapoamua kubadili fikra zako na kuchukua hatua kila siku.